Uwekezaji, takwimu EPZ za mpaisha Dr. Samia. Kampuni 43 zaingiza bilioni 135, ajira 4600 zazalishwa, bilioni 219.2 zaingia mzunguko wa ndani.
Ndio. Ndio. Hayo maneno.
Namba ziongopi.
Sasa namba ziongopi. Na unajua moja ya vitu
Namba ziongopi.
ambavyo rais unayekuwa mamlakani unatakiwa ufanye ni kuzalisha ajira kwa wingi.
Kwa maana ya uwekezaji wa ndani na wa nje.
Uwekezaji wa ndani wa nje. Na kwa nchi zilizoendelea kama Marekani hivi, moja ya sera kubwa kabisa wakati wa kampeni kuambia utazalisha, uta
Ndio. Ndio.
Ajira namna gani?
Ajira ngapi?
create ajira ngapi?
Tena usitaji kwa namba, usibabaisha.
Tena usitaje kwa namba, kwa sababu na watakuuliza.
Na watakuuliza.
Na baada ya miaka ile minne si nini?
Bwana ulichoambia hapa 16,000.
Watuambia,
Mbona hamna kitu?
Mbona 4?
mbona mna kitu? Mbona 4?
Mbona 15,000?
Mbona 15,000? Na
Hajafika 16.
Hii buku iko wapi?
hii huko iko wapi?
Na watalii hao unaondoka.
Tupishe.
Na ndio maana unaona pamoja na Marekani ile watu kila mmoja wanakwenda wanatoa green card, wanatoa nini, lakini unaona ajira bado zipo, yani watu wanamiminika na bado uwekezaji haziishi yani.
Kwa maana uwekezaji. Na hapa katikati tena tuliumba yumba kidogo sisi uwekezaji hapa. Sasa hivi unaona mashallah, habari njema hii bwana.
Si habari njema nimekusomea katika uelekeo bwana.
Hii hapa.
Uwekezaji takwimu EPZ.
Namba ziongope sha.
Kurasa za magazeti.